Na hiyo ulimi wako uko na nguvu ya kukubarikisha, uko na nguvu ya kukutoa mahali huko ikupeleke kiwango kingine. Ikupeleke kiwango kingine. Start writing it now. Kama unataka gari mpya na uko na nyumba, print ile gari ambayo unataka. Unaweza hata uka print kwako, ama ukaenda kwa cafe, kwa cyber cafe, uprint hiyo na uweke kwa room yako pale, na uambie Mungu, hii ndio gari ambayo ninataka. Unaiweka hapo hivyo. Na kwa sababu hii ulimi ina nguvu, itakunenea mazuri, na hii unasikiaga ulimi inaweza kukulaani na inaweza kukubariki. Mbona wewe usitumie huo ulimi wako ujibariki na kile ambacho si cha Mungu uweze kukinini? Kile ambacho si cha Mungu ukilaani na kiondoke kwa jina la Yesu Kristo. Unaweka X mambo yote ambayo ni ya shetani iondoke kwa jina la Yesu Kristo. And that is what I said in 2026. Afadhali nisikue na watu ambao watanipenda, lakini mupende yale mambo ambaye mimi yale mambo Mungu atanitumia niwaambie. Yes. Afadhali nisiwe na viewers wengi, lakini niwe na huyu Mungu ambaye atanifollow kwa yale matendo ninafanya. Kwa sababu unajua kuna watu wengine wanateseka sana kwa sababu wameamua kudefend the sins. Yani ile kutetea maofu. Na wakati unatetea maofu, haujui unajiweka kwenye hatari. Kuna watu wanatetea maofu, na hiyo kutetea maofu ndio unaona hata njia zako hazifunguki. Njia zako zinaenda zikikwama. Njia zako zinaenda zikididimia. Kwa nini? Kwa sababu unatetea maofu. Ukijua maofu, yaite maofu. Na ukijua mambo ambaye ni mabaya, yaite mabaya. Wacha kuita mambo mabaya mazuri. Juu mimi ninajua mambo ambaye ni maofu, ita maofu. Ambia Mungu akutenganishe na uofu wote. Kama kuna uofu ambao unatendeka, iwe kanisani, iwe nyumbani kwako, iwe kazini kwako, iwe kwenye mitandao, ambia Mungu akutenganishe. Na Mungu anapoenda kukutenganisha, na uambie Mungu, mimi sitaki kujihusisha na mambo ya kishetani, mambo ya maofu. Nataka Mungu nikuone. Nataka Mungu unipe, yani unipe ile moyo ambao uko moyo ambaye uko msafi, moyo ambaye hutaki kujichanganya na mambo ya kishetani. Utaenda kumuona Mungu, anaenda kukutetea kwa njia nyingi sana. Kuna watu wengi labda wangekuwa mbali sana, lakini uliamua utetee maofu. Uliamua useme maovu ni mazuri. Uliamua utetee shetani anyanyashe watu wa Mungu. Lakini watu wa Mungu wanasonyanyazwa, na wewe unaelewa na unajua ni maofu kabisa inatendeka. Mungu atakuchapa kiboko. Na ndio unaona mara nyingi hata unaweza enda uombewe na mtumishi fulani na mambo zako zikabaki zikiwa stagnated because mikono yao bado ina damu, because mikono yao bado ina mambo ambaye si clear, si mambo ambayo inastahili mbele ya Mungu. Lakini unapojipeleka mbele ya Mungu mwaka unaokuja, ambia God, Baba nisamehe, Mungu nitakaze, nitakaze Mungu, nataka kukuona. Iwe wewe ni mtumishi wa Mungu, wacha kujiweka katika maofu kwa sababu unataka upendelewe, upendwe. Wacha upendo tu na Mungu pekee. Wacha Mungu pekee yake akupende na usipendwe na mwanadamu. Maanake mwanadamu atakupenda na wakati mwingine maofu yenyu itakuja itajulikana. Usikubali, usikubali, usikubali. Usikubali. Wacha Mungu peke yake akaenda akajidhihirisha. Maanake maofu mengi inatendeka na watu wamekuwa wakifichilia uongo, wakifichilia maofu na watu wanateseka. Kuna mambo mengi, kuna fimbo ambayo itaenda kuangukia watu wengi 2026. Kuna fimbo ya Mungu inaenda kuangukia watu ambaye wananyanyasha watu wa Mungu na watoto wa Mungu ambao wako innocent. Kuna watoto wengi wako innocent, lakini wananyanyazwa na watu, wananyanyazwa na watu. But huyu Mungu ambaye tunayetumikia, wacha Mungu akakutumia kwa njia safi, wacha Mungu akakutumia kwa njia yake. Usikubali kutumika kishetani, usikubali kutumika utetee maovu, usikubali kutumika ndio upendwe ama upendelewe. Penda tu, wacha Mungu tu akupende, ndugu yangu, kaka yangu, wacha Mungu akupende na uvumilie na chenye uko nacho. Unaweza kuwa uko na kidogo, vumilie na hicho kidogo, Mungu akaenda akapanua njia zako. Usikubali kukula pesa za lawama, usikubali kunyanyasa wengine ndio ujijenge. Usikubali, usikubali hata kidogo. Afadhali ulale njaa, ndugu yangu, kaka yangu, lakini usikubali kunyanyaza wengine ndio wewe uendelee na watoto wako ama familia yako. Usikubali, maanake fimbo ambayo inakuja ni fimbo kuu. Kuna fimbo itaangukia watu wengi, hata wengine watapoteza maisha yao mwaka wa 2026. Mungu awakumbuke, Mungu awakumbuke, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao kama hamtatubu, kuna kiboko inakuja. Si kiboko, ni fimbo, na ni fimbo, na ni fimbo itakuhangaisha na iangamishe familia yako. Tubu makosa yako na uambie Mungu akusamehe, maanake umetenda dhambi, maanake umetenda dhambi. Unajua dhambi zako. Oi Jehova, wahurumie, wahurumie God, wahurumie Mungu, manake wengi wanatetea dhambi kila siku, wengi wanatetea dhambi kila siku kwa sababu ndio wajijenge. Oh my Jesus, oh my Father, oh Lord, have mercy on them, Lord. Have mercy, have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Have mercy, Jesus. Have mercy. Have mercy before this year end. Have mercy, Lord. Forgive them, Lord. Forgive them, Lord. Forgive them, Lord. Forgive them, Lord. Kuna fimbo na hiyo fimbo itawachapa watu wengi. Kuna watu wengi, wengine watapoteza hata maisha yao msipotubu. Kuna watu watapoteza maisha yao msipotubu. Kuna manyumba mulijenga kwa sababu mulijenga na damu ya watu, mulijenga kwa kunyanyasa watu. Hizo manyumba Mungu anaenda kusimaliza kwa uwezo wake. Kuna mambo mengi mumefanya, ni mapesa za damu, kuwanyanyasa watu, lakini huu Mungu anashuka anakuja kutenda. Mutaona fimbo ya Mungu. Tubuni, mutasamehewa. Rudini kwa Mungu, mutasamehewa. Msijipendekeze, wacheni Mungu tu awapende. Vumilia na kidogo ulicho nacho. Mungu amekupa mikono, amekupa miguu, amekupa uwezo, amekupa akili. Tumia hizo akili ili ufanye kitu ambacho kitakufurahisha na kifurahishe Mungu. Usiwanyanyase watu, manake 2026 ni hatari sana. 2026 kuna mambo ambaye ni mambo ambaye yako ngumu, lakini watu ambaye wanamwamini Mungu tu Jesus. Oh Lord, Jesus, have mercy, Lord. Have mercy, Lord. Have mercy, Lord, on your people. Have mercy on your people, Lord. They have sinned against you, my Father, Lord. They have sinned against you, God.
Have mercy. Waokoe watu wako Bwana. Oh God, waokoe. Waokoe watu wako Bwana. Wengine waliangukia mitego bila kujua. Wengine waliangukia dhambi bila kujua. Wengine walijichanganya bila kujua. Lord, have mercy on them. Grace is better than mercy. Oh God, have mercy on them, Lord. Oh Jesus, have mercy on them, Lord. Baba, usiwaachilie ambao waliingia innocently kwa dhambi. Usiwaachilie Mungu, wakumbuke Mungu. Wakumbuke Mungu. Hata nami nikumbuke Bwana. Nikumbuke Bwana. Na wakumbuke Bwana. Kuna dhambi tumeingia bila kujua. Kuna dhambi tuliingia mwaka huu bila kujua Mungu. Tunaomba ukatusamehe. Tunaomba ukatusamehe. Tunaomba ukatusamehe God. Tuliingia katika mitego. Maagano, tuliingia maagano. Tusipoyajua Mungu, tukakutenda dhambi. Tuliingia kwenye maagano bila kujua Mungu. Tukakutenda dhambi. Tukumbuke utusamehe Bwana. Tukumbuke utusamehe. Tukumbuke utusamehe Mungu. Maanake sisi ni watoto wako Bwana. Kuna maagano tuliingishwa bila kujua. Tuliingishwa kwa maagano. Tuliingishwa kwa maagano bila sisi kujua Mungu. Tukumbuke Bwana, utusamehe Bwana. Tunataka Mungu kukaa ndani yako, si ndani ya watu. Tunataka kukaa Bwana, tukuwe tunakutegemea yeye Yesu, si watu. In the name of Jesus. Watu watubu. Watu watubu. Kuna mambo ambaye itatendeka. Mtarudi hapa na mtakuja kusema malaika alisema tutubu ili Mungu atusamehe. Unaweza kuwa uliingia kwenye maagano bila wewe kujua. Mungu akusamehe. Mungu atusamehe. Wakati tunaingia 2026, tuingie tukiwa watu wako clean. Maanake kuna mambo ninayoyaona mbele yetu ni mambo magumu sana. Ni mambo magumu sana, ni mambo mazito, ni mambo mazito sana. Lakini haitakuwa kwetu tunapoamini Mungu. Tuombe Mungu atusamehe na awasamehe. Mungu atusamehe na awasamehe. Manake kuna mambo mengine hatuyajui, hatukiyajua, lakini tunaomba Mungu atusamehe. Na Mungu ametenda. Mungu ataenda kutenda. Mungu ataenda kutusamehe sisi wote in Jesus mighty name. Watu wangu, I'm very sorry because yani kuna wakati mwingine yani sijui mtu anaweza akasema aje. I don't know. Sijui naweza nikasema aje, lakini watu wa Mungu, 2026 iko na mambo mengi. Na usikubali kubebewa hakiri. Usikubali kubebewa hakiri na mtu yoyote. Awe mtu ambaye unaamini sana kimaombi ama kiroho. Piga magoti yako. Wacha hii magoti yako ikutetee. Wacha hii magoti yako iweze kukutetea, iweze kukupeleka mahali unataka kwenda. Maanake we have God. Tuko na Mungu ambaye anaenda kusimama na kila mmoja wetu. Hii mwaka unapoenda kuisha, ukuwe macho, wateule wa Mungu, mkuwe macho, mkuwe macho, wateule wa Mungu, mkuwe macho sana. Usiende kubebeshwa matakataka ya shetani, ulete kwako tarehe 1 mwaka ukienda kuisha, mwaka ukienda kuanza. Maanake hiyo matakataka utabebeshwa, na itakuja ingine itakuchomea nyumba, ingine itakufanya mkosane na mtu wako wa karibu sana, itakufanya hata watoto wako wakienda shule hawashiki chochote, kwa sababu ulienda ukaingia mahali 31st, ukaenda ukabebeshwa mashetani, ukabebeshwa matakataka we mwenyewe haujui. Ukiangalia miracle, Kwa sababu the miracle we are looking, it is with us. Miujiza ambao huwa tunatarajia ama ambao tunataka inakuwaga na sisi. Sisi wenyewe ndio hatujuagi miracle iko na sisi. Mtu unatoka, labda unatoka hapa hivi, unapanda ndege yako, unaenda sijui makanisa wapi, unaenda unabebana na matakataka. Badala ungekaa na ile pesa yako uende hata upee watoto wa mayatima ama ulipie watoto wa mayatima shule January, unaenda kubebana na matakataka. Mwaka mzima unaishi na kilio, mwaka mzima unaishi ukisema ni nani aliniroga, kumbe ulijiroga mwenyewe. Mungu atukumbuke, Mungu akukumbuke, Mungu anikumbuke, Mungu atukumbuke. Manake anapokukumbuka na anikumbuke na atukumbuke, we are going far together, very strong. Na ujifunze kuomba 2026, ujifunze kupiga magoti yako ukimwambia Mungu, ni mimi hapa malaika, ni mimi hapa mwanao na kuhitaji, ni mimi hapa mwanao na kuhitaji kwa hili na hili, na utaona Mungu vile atakutendea. Hata watu ambao walikuwa karibu na wewe walikuwa wachawi ama walikuwa wanakutendea mabaya na kufanyia mabaya, wataenda wenyewe bila kufukuzwa na mtu. Wataenda wenyewe bila kufukuzwa na mtu. Hakuna mtu atakuambia, atawaambia waondoke, wataondoka wenyewe, kwa sababu utakuwa kamili na Mungu wako. Yes, utaenda na utamuona Mungu 2026. Kwa hivyo msiwe na tatanishi. Mimi changu nitawaachia. Chukua kalamu yako, andika chenye unataka Mungu akutendee 2026. Ikiwa ni afya nzuri, ambia Mungu unataka akutendee, akupe hiyo afya nzuri. Okay? Ikiwa ni kitu chochote unahitaji, andika hapo chochote unahitaji 2026. Mungu atakupea. Niko na imani kwa ajili yako. Niko na imani. Hata ukiambia Mungu unataka mtoto wako asiwahi maybe enda Saudi Arabia, mahali watu wanalipwa pesa kidogo ama mtu anaenda kuteseka, utaona Mungu atatenda. Uambie Mungu, naandika hii country inaitwa Canada, naandika hii country inaitwa Norway, naandika hii country inaitwa Sweden ama Germany. Watoto wangu hapo ndio nataka waende mahali wataenda wapate mafanikio makubwa makubwa. Tamani kitu mzuri, tamani kitu kubwa, usitamani vitu ndogo ndogo, tamani vitu kubwa kubwa. Yes. Na wakati unapotamani vitu kubwa kubwa, andika hapo na uweke mbele za Mwenyezi Mungu, na kila kitu itatimia. Unatik. Na ukue kwenye maombi, na usimdanganye Mungu wako, usimdanganye kabisa. Utaona vile Mungu atatenda. Okay? Hii ni siri tu nimewaambia. Na hiyo kidole yako wacha ikuwe your own mato. Usiende kupatiwa mato za matakataka 31st. Wacha kidole yako ikuwe mato, na zile zenyewe utajinunulia. Iwe ni handkerchief, iwe ni kitabu, iwe ni sweta utajinunulia. Usiende kubebeswa masweta sijui zimechorwa sijui you are man of God hapa hivi. Sijui kitambaa imechorwa sijui you are man of God. Don't allow that to happen to you. There is nothing like that in the Bible. There is nothing like that in the Bible. Okay? Kubali Mungu peke yake ambaye alikuumba, unene na yeye, na mujifunze kuomba. Mujifunze kukaa ndani ya Yesu, na mtaona vile mafanikio itakuwa makubwa. 2020, yani yale ilikuwa mangumu 2025, Mungu ataenda kuifanya. Kila kitu kitaenda kukua kizuri, kila kitu moja kwa moja Mungu anaenda kukitendea in the name of Jesus. Malaika, mimi nilimtumia kozi ali God is more than able.
Kuna comment zingine sitaki kusoma, ndio sisiniharibu kwa nini kwa roho yangu na nini, mtanisamehea hapo hivyo. Mimi naomba tu Mungu awasaidie 2020 nini, hata mimi Mungu anisaidie. Unajua pia mimi ni mwanadamu, naweza kuwa hapa hivi niko very strong, ninawaombea, ninawa encourage, na mimi ndio maanake niliwaambia watu wangu, wacheni niwaambie, niwe saa zingine naweza kuja hapa nimekasirika vibaya sana, vibaya sana. Kuna malaika ambaye nilipewa na Mungu, ni malaika ambaye mimi hata niliwaambia juzi, niliwaambia ni jana ama ni juzi, nilijipata napiga watu makofi. Wakikula chakula cha 2026 na ni chakula kiliwachanganya. Mungu alinipeleka mahali na chapa watu makofi na waambia unakula nini wewe? Unakula nini wewe? Unakula nini wewe? Nilipata nikiwa, maanake malaika wako ndani yangu ni malaika wanakuaga tena nini? Wa mahasira. Tena malaika anaweza kukuchapa vibaya sana. Lakini mimi roho yangu, na si kujigamba, nina roho safi sana. Na Mungu aendelee kuibariki hii roho yangu sana. Sipendi nikikasirika. Sipendi nikikasirika. Maana yake nikikasirika, ninakasirikaga na ninakuwa mtu wa mahasira sana. Mungu naomba asinipe hiyo mahasira. Maana yake mahasira yangu ni mbaya sana. Lakini kwenye vision nilipata nikichapa watu, nikiwaambia wewe kuwa na hakiri 2026 usibebewe hakiri. Na hiyo ni kitu moja niliambiwa. 2026 usibebewe hakiri na mtu. Jibebee hiyo hakiri yako, maanake usipojibebea hakiri utabebewa na mtu fulani. Usipojifungulia biashara utafungulia watu. Usipo invest for yourself utainvestia watu wengine. Usipojijengea nyumba utajengea watu wengine. Usiposomesha watoto wako ama watoto wenu utasomesea watu. Jibebee hakiri na usikubali mtu akubebee hakiri. Hiyo ndio kitu nimesikia sauti, tena sauti kuu sana. Niliwaambia mchana, huyu malaika mnaona hapa si malaika ule mumezoea wa kawaida. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu, na ni kitu hautaelewa, hata wewe uko hapo hautaelewa. Na mkisikia nikiwaambia hivyo, chungeni 2026, usibebewe hakiri na mtu. Usibebewe hakiri na mtu. Maanake ukibebewa hakiri na mtu, utaenda kujengea watu manyumba bila wewe kujua unawajengea. Utaenda kununulia watu magari bila kujua wewe unawanunulia magari. Utaenda kusomesea watu ma boarding school bila wewe kujua unawapeleka boarding school na watoto wako wako public. Usikubali kujipendekeza. Kubali Mungu tu akupende. Mungu akupendelee Mungu mwenyewe. Yes. Kwa sababu huyu Mungu ambaye tunatumikia, huyu ndio Mungu anaongea ndani yangu. Na 2026 kuna message zingine mtakuja mtasema malaika alisema. Si malaika, na mimi nimewambia jina malaika lilikuja na gharama. Si jina tu lilikuja tu ati malaika. Kuna watu wajui jina langu, hiyo ni jina nilipewa 2011 na nimewatoka kuambia hapa saizi. So mkuwe watu ambaye mko ridho, yani mko macho 2026. Msimame katika wima wa Bwana. Msimame na usitetee maovu. 2026 usitetee maovu. Usitazame maovu yakitendeka uyatetee. Manake utakuwa mmoja wa kupigwa fimbo. Utakuwa mmoja wa kupigwa fimbo. Utakuwa mmoja wa kupigwa fimbo unapotetea maovu. Kama ni maovu, sema ni maovu. Kama kuna watu wanafanya maovu, sema wanafanya maovu. Kama kuna watu wanakuingisha kwa maovu, sema wanakuingisha kwa maovu. Manake Mungu anaenda kusambaratisha hata mavitu zote ambazo walizofanya na kununua na vitu za damu. I know I'm talking with the people who understand this thing, how it happened. Manake sisi ni watoto wa Mungu. Sisi si watoto tu ambaye tumeumbwa tu hivi. Tumeumbwa tukiwa Watoto wabarikiwa, si walaaniwa. Wewe unaishi maisha ya ufukara. Ukisema wewe tu, utaongojea Mungu. Wacha kwanza ubarikishe watu. Utaongojea nini? Unaenda hivi, unaenda hivi. Watu wangu, 2026 usibebewe hakiri na mtu. Wacha Mungu peke yake asimame na wewe na akutetee. Kama ni promotion unataka, Mungu yeye atakupea. Kuna watu wako hapa hivi na utarudi na kuambia kuna watu watatu wataenda kupewa promotion next year. Ni next year ama ni after 3 days. Utaenda kupewa promotion just immediately January, na utashangaa. Watu wataenda kupewa promotion. Watu wanaenda kupandishwa yani cheo. Baka wewe unakaa hivi baka unasema. Si malaika alisema, ni kitu ambayo inakuja kutendeka. Yes. Watu wataenda kuprosper kwa jina la Yesu Kristo. Lakini usitetee maovu. Na ninarudia tena, usitetee maovu na usikuwe mtu ambaye unabebewa hakiri 2026. Kama ni pombe, ita hiyo, sema hiyo ni pombe. Kama ni maji, sema hiyo ni maji. Kama ni uzima, sema huo ni uzima. Yes. Ndio Mungu aweze kukubariki na ukuwe sawa kwa roho yako. Ukuwe sawa kwa roho yako. You will see God. You will see God. Yes. You will see God. Hebu nilaikieni hapo mfikishe 100 alafu ndio nitoke juu. Nikianza kwa juu, kuna hiyo kitu iko ndani yangu. I am feeling like, you know, like ile kupreach ya Mungu iko ndani yangu. Mungu ananiambia kwamba nini? Yaani ushasikia ile kuflow. Kuna wakati mwingine naweza kuja hapa hivi, nikae hapa hivi niwaangalie, hakuna kitu ina nini, lakini I feel the Holy Spirit of God is in me. And he is working in me. And the thing I'm telling you, siwaambii hivyo ndio nijifaidi. Hakuna mtu ananipea pesa, lakini nawaambia hivyo ujifaidi wewe mwenyewe na watu wako. Na nitarudia tena, chukua kitabu yako, andika chenye unataka Mungu akutendee. Na usiende kubebesha matakataka, mauchafu za setani. Kama ni hiyo shamba unataka kununua, na labda utaenda kule kwa makanisani ubebeshe mamichanga, mchanga ambayo labda imetorogota hapo kwa choo, inakuja kukuletea nuks. Chota mchanga mahali unataka Mungu akununulie, nini ununue. Kama unataka kujenga nyumba kama ya Runda, enda uchote mchanga hata mahali unataka we mwenyewe, na uombe hiyo mchanga, ama upelekee kwa mchungaji ambao unaomwamini we mwenyewe. Uambie Mungu, hii mchanga katika jina la Yesu Kristo, huu mchanga, yani kama vile watu wamejenga nyumba nini Runda, Kitisuru, nataka nyumba nzuri kuliko ya Kitisuru ama nyumba nzuri kuliko ya Runda. Na utaona vile Mungu atakutendea. Hiyo nyumba utaijenga tena nyumba nzuri sana. Chukua mchanga wako ujiombee. Mimi nishakuwa baka mahali unatembea na mtumishi wa Mungu, anajiita mtumishi wa Mungu na ashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Mko kwa gari na yeye, mnaenda kanisani, anafika mahali anashuka kwa gari, anasema hii mchanga naenda kuichota, alafu nitaenda niuzie watu, wale watu ni wajinga, watanunua, ndio niwaambie wataenda kununua mashamba. Unajua hiyo kitu ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona mambo kama hayo. Na nakwambia alienda kanisani, akashika ile microphone na akasema, praising the name of the Lord. Today I'm going to decree that everyone who is here is going to buy. Ati kabla hii mwezi isi unaenda kununua shamba. Na akapreach na ile sauti wanatoaga. Na akasema kila mtu ako hapa anunue hii mchanga. Na hiyo ni mchanga mimi mwenyewe nilijua. Ameichota tukiwa barabarani. Karibu watu wafunjane pale madhabahuni wakienda kununua hiyo mchanga. Na hiyo mchanga watu walinunua. Walikuwa wananunua mpaka 3000. Na hiyo mchanga unanunua haujui. Yani mpaka mimi nilikaa hivi. Sikuwahi rudi kule tena. Lakini wacheni niwaambie, huyu Mungu siwahi cheza na yeye.
Nilitoka kwa hiyo kanisa kama ninatoa machozi. Ilikuwa mara yangu ya kwanza, na mimi nilikuwa mhubiri. Mimi mwenyewe nilikuwa mhubiri. Lakini hiyo mchanga ilichotwa kama tunaenda kanisani tukiwa kwa gari yao. Na hiyo mchanga ilinunuliwa 3000. Watu karibu hata wengine wanasema, "Woi, msinimalizie, msinimalizie." Sasa wenye walinunua wako na shamba. Kuna mahali walijenga. Na ni mchanga walinunua. Hata hiyo pesa wakati walifika kule ndani wanaenda kugawana, mimi niliwaambia mtu mi asinipe pesa yoyote. Nilikuwa mhubiri na mimi sikuchukua hata pesa yoyote kwa ile kanisa. Lakini huyo mhubiri hakumaliza hata huo mwaka. Nilitoka kwa hiyo kanisa nikiwa mimi machozi inalia mpaka nikawaambia, mnafanyaga hivyo? Mchanga si umechukua pale hivyo na umeambia watu ulikuwa nao mlimani. Ulikuwa nao mlimani wapi? Na umechota pale tukinini? Tulienda kubishania kwa ofisi. Nilisikia vibaya sana. Saa hizo watu wananunua. Yaani mtu mpaka unawachwa hauna fare ya kurudi nyumbani, hauna chakula ya watoto. Umeenda kupea mtumishi. Kumpea mtumishi pesa. Nini hizo pesa ya 3000 ati ndio nini ati mchanga imetoka mlimani. Lakini wacha ni kwa mtumishi hakumaliza hata mwaka moja. Nilimwambia tubu dhambi zake. Mungu akaweza kumsamehea. Huyo mtumishi alikuja akakufa, hata hiyo mwaka haikuisha. Sisemi kwamba alikufa kwa sababu yao, lakini alikufa kwa sababu alikuwa yani kazi yake ni biashara. Si hata huyo si mtumishi, alikuwa ni tapeli. Alikuwa ni kama shetani. Unaambia watu ulikuwa mlimani na pesa na hiyo mchanga. Na hiyo mchanga unajua already umeichukua pale kwa barabara. Umeichota huko kwa barabara. Alafu unaambia watu wanunue. Karibu hata watu wakufe, wauane pale nini pale mbele. Ndio nasema msikubali kubebewa hakiri. Tafadhali na waomba tu kwa jina la Yesu Kristo. Siwaambii hivyo ndio mimi munifaidi, msinifaidi mimi, lakini faidini mioyo yenu. Msinifaidi mimi na watoto wangu, lakini jifaidini nyinyi na watoto wenyu tafadhali. Na waomba. Na wamama nyinyi ndio mnabebwa hakiri zaidi. Tafadhali na waomba. Kuweni na roho zingine ambazo hamutabebewa hakiri tena in the name of Jesus. Mafuta mengine mnaambiwa ni anointing oil. Ati mtumishi ametoka naye mlimani ameombea siku 7. Na hiyo ni mafuta ameenda tu pale dukani. Ameomba tena ameidilute na maji. Ameidilute na maji. Anakuja anaigawanyisha kwa tuchupa na tumefungwa hivi. Unakuja unauziwa mpaka 5000. Unaambiwa ni anointing oil. Mungu atuhurumie. May God have mercy on all of us. Mungu atuhurumie. Na God have mercy on us. God have mercy on us. Manake the world is ending. And it is ending. Na inakuja na syllabus kali sana. Msikubali kubebewa hakiri. Anointing oil. Kama mtu anataka kuombea anointing oil, nunua yako. Pelekea mchungaji ya kuombea kama hutaweza kujiombea. Mchungaji anakuambia ametoka mlimani na anointing oil. Na hiyo anointing oil hakuna mahali imeenda mlimani. Mchanga kama hiyo ati ametoka naye mlimani ameiombea. Wewe ukinunua 3000 utaenda upokee mashamba sijui nini na manini na matakataka zote. Hakuna kitu kama hiyo unaenda kupokea. Hakuna. Unaenda unaambiwa na mtu sijui kuna hizi handkerchief. Hizi handkerchief nimesiombea 3 months. Ati ni mato. Ukienda tu nazo, hata ukienda kazini ukifanyia bosi wako hivi anakupromote. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Na mtu asikudanganye. Right now it is you. Run how? How to pray to God and believe in God yourself. And God is going to see you through. My dear sister, my dear brother. Wewe si kirema wa maombi. Wewe si kiwete. Wewe si kiziwi. You know how to read your Bible. Wewe si mtu ambaye hujui kuongea. Ongea na Mungu wako. Angalia na macho yako. Ambia Mungu, hii ndio ninataka. Na mimi sitaki kukua mtumwa wa shetani. Inaitwa aje? Sitaki kukua mtumwa wa makanisa. Mtumwa wa nini? Wa watumishi matapeli. Unataka kukua mtumishi, yani mtumwa wa Yesu.
Juu mtabebeshwa matakataka. 21st nakwambia watu watabebeshwa matakataka. Nigeria, South Africa, Uganda, Kenya, Tanzania. Kuna watu wanajua vizuri vizuri vile watarogota pesa. Watu wanajua vile watarogota pesa. Mtaandikiwa mpaka vitu kama hizi, uambiwe hii ukinunua hii unaenda miujiza inaweza kupatikana, utaenda kupokea mamilioni, lakini unajipata wewe ni mtumwa wa shetani ama mtumwa wa dini, kama vile Susan amesema, mtumwa wa dini. Usikubali kukuwa mtumwa wa dini, kuwa mtumwa wa Yesu. Ukiamuka asubuhi, angalia kitu umeandika hapo, unaambia God, niliandika kwa hii mkono wangu, Mungu nikumbuke. Kama ni picha, wacha kuweka picha za matumishi watapeli kwa nyumba yako. Weka picha ya bwana yako, picha ya watoto wako. Kama ni mimba unataka kupokea, kama hauna mtoto, andika hapa hivi, na mimi nakuahidi kwa jina la Yesu Kristo. Mimi usinipe chochote, nakuahidi. Andika hapo kama ni mtoto umekuwa umekosa kwa siku nyingi, kwa miaka nyingi. Ambia God, hii tumbo yangu unaitabiria watoto, tena unajitabiria mapacha, matriplets. Unaambia God, nataka kupata mapacha, mapacha wamefuatana katika jina la Yesu. Kuna watu kama mimi ambao wako na miaka ya kwangu, miaka ambayo imezidi 40. Mtu anaweza niambia huyu ni kikongwe hawezi akasaa, lakini wacheni niwaambie. Nikiambia God saa hizi hii tumbo naitabiria na isisae hata mtoto mmoja, isae mapacha mapacha, hivyo ndio Mungu atatenda. Yes, hata nikiwa na miaka 50 ama 55, Mungu akisema na ukuwe na imani, Mungu atakupea. Kwa hivyo jitabirie, usiende kutapeliwa. Usiende kutapeliwa. Kubali Mungu aende akuongoze kwa njia yake. And you are going to see God in the mighty name of Jesus Christ. Mungu anaenda kukuongoza. Na this time kuna watu watarudi hapa na watakuja wasema, but in the other side you are talking the truth. Yes, mimi mambo naongea hapa siongei mambo ya uongo. How do you fellowship alone without going to church? Ehe, mimi sisemi usiende kanisani. You can go to church, but you can also pray by your own. Yes. Na hii mambo ya kuwekelewa mikono, hiyo hata ndio inaletaka mashetani. Unaenda unawekelewa na huu mkono, unawekelewa na huu mkono, unawekelewa na huu mkono, karibu hata uwekelewe miguu na bado miujiza haupokei. Unaenda unawekelewa. Kuna wengine mpaka yani kutoka January mpaka December. Mtu anaenda anakuwekelea, huyo mtumishi anaenda anakuwekelea mkono. February unaenda unawekelewa na mwingine mkono. Wengine hata wanakuwekelea mikono mpaka na miguu na hakuna miujiza bado unapata. Bado una remain the same place ukiwa bado yani hakuna mahali ambapo unaenda. Susan, umebambika sana, kumbe mnapenda mahubiri. Amen. Watu wanapenda mahubiri. Unajua watu wajanisoea nikihubiri, watu wamenisoea mimi nikifanya wana. Mimi siamini mafuta, mimi jina la Yesu ndio jina tulipewa na Mungu. Amen. Thank you for speaking the message and the truth without fear. Amen. Amen. Mimi nawaambia, na si hakuna mtu mimi ninaongelea kuhusu, lakini mimi nawaambia mambo ya Mungu. Sijaongea kuhusu mtu yoyote, lakini nawaambia msikubali kutapeliwa. Msikubali kubebewa hakiri 2026. Msikubali kutembea katika ile njia haifai. Na usikubali kuwekelewa mikono na anybody. Kuna wengine watakuwekelea mikono, utaanza kuwa malaya kwa sababu ule mtumishi amekuwekelea mkono ni malaya. Utawekelewa mkono uanze kuona tu, ukiona tu kila mwanamke, ukiona kila tu mwanaume, unasikia tu yani umaraya imekujaa kwa kichwa, kwa sababu uliombewa na mtumishi tapeli, mtumishi ambaye si mtumishi lakini anajiita mtumishi. Unaenda unawekelewa mkono, unaanza kuwa maraya. Kuna wengine watakuwekelea mkono, utaanda tu uanze kuwa tu mwizi, mwizi tu, mragai, mgaidi. Kuna mwingine atakuwekelea mkono, kama hata wewe ulikuwa si mwizi, Unaanza tu kuwa mwizi tu wa kawaida. Inaweza kuwa mwizi, unaibia watu mpaka makuku. Na uliwekewa mkono ndio ubarikiwe. Kumbe umewekelewa mikono, umeanza kuwa tapeli, tapeli wa shetani. Kuna mikono. Kuna mikono ya mtu ambaye amebarikiwa na kuna mikono ya watu ambaye walijiita na wakajipea majina. Unawekelewa hizo mikono, zinakuletea hata laana wewe. Unawekelewa mikono, unaanza kuwa ombaomba. Hakuna siku utaridhika na ulicho nacho. Ni ombaomba tu, maanake uliwekelewa mkono na watu wanaombaomba, watu ambao wamejiita hawajaitwa na Mungu, unaenda tu ukiombaomba. Sema shetani ashindwe in the name of Jesus. Sema devil is a liar and you don't want that. Kwa sababu hiyo kuwekelewa mikono inakuwa hatari sana. Unawekelewa mikono na watumishi wanajiita watumishi, unaenda kuwa muuaji. Yes, unaenda kuwa muuaji. Kuwekelewa mikono ovyo ovyo usikubali. Hata watoto wako usikubali wawekelewe mikono. Unawekelewa mikono, ndoa yako ilikuwa imesimama vizuri, unawekelewa mikono, mzee ndio huyo. Hata unatoka kanisani na mkono umewekelewa mpaka umewekewa mafuta karibu imwagike, karibu imwagike huko mpaka huko miguu. Mzee anaenda. Unaenda unawekelewa mkono. Kama ulikuwa na nyumba ulikuwa unajenga, nyumba inasimama. Wacheni niwaambie watu wangu, hii si mambo mapya ninawaambia, ni mambo ambaye iko. Yes, ni mambo ambaye iko. Na msipojua hivyo, nawaambia mambo ya 2026 ni mambo majanja. Ni mambo ambaye niliwaambia jana, chakula ambacho kinaandaliwa 2026 ni kikali sana. Ni kitamu. Hata wewe ukiangalia hivyo utakula. Na nilipata ninachapa watu magoto. Nilichapa watu jana kwa nini? Kwa ndoto. Nilichapa watu jana kwa vision. Juu niliwekewa skrini kubwa hivi. Skrini kubwa na nikaona chakula ambacho kimeandaliwa. Ni chakula ambacho kitawachanganya wengi. Na watu watakula hicho chakula. Watakuwa watu ambao wamechanganyikiwa. Watu ambao hawajui wanaenda wapi. Na mutaenda mkiwa sijui mtajiuliza mnaenda wapi. Lakini hiyo chakula juu ni kitamu kitakula, lakini mtachanganyikiwa. Kinaweza kuwa chakula cha kiroho kitamu sana, lakini kitawachanganya. Kinaweza kuwa chakula, iwe ni movie, iwe ni nini, itawachanganya, maanake itakuwa tamu sana. But jichungeni, kuweni mnaomba huyu Mungu ambaye siye. Kwani mnahubiri same thing na Nuru ya Uzima? Oh, sijamtazama Pinky. This is a very great revelation of the people who understand the message. Yes. Mamu family. Yes, I'm witness of whatever my sister is teaching. Yes. Very true, maneno ya mikono hapana. Yes. Wengine hata wanasema upige picha uchi wako uwatumie eti ndio wakuombee juu huko ndio kuna maumivu. Haki nilishangaa but sijajaribu kutuma. Don't do that, Elizabeth. Devil is a liar. Devil is going kuchanganya watu. Anaenda kuweka watu ukweli malaika kabisa. You are that beautiful. Thank you so much. Huo unabii tuliambiwa na askofu wangu kuhusu chakula. Yes, ako live na anahubiri same. Amen. Amen. I didn't know. Ndio mimi ninawaambia, jana niliwaambia, niliwekewa skrini kubwa sana ya 2026. Chakula niliona kikiwa kitamu. Chakula kimeandaliwa. Ni chakula kitasafiwa kutoka mpaka mwezi wa 5 mpaka wa 8. Chakula kitamu sana. Lakini we ukikuwa macho na ufunguke macho, hicho chakula hautakula. Nilipata watu nimewacharaza. Na ndio niliwaambia ule malaika amewekwa ndani yangu. Ni malaika hata wakati mwingine anakuchapa. Kama jana nikichapa watu, nilikuwa sijui ninachapa watu kwa vision. Nilipata nachapa watu makofi nawaambia ni nini unakula, ni nini unakula, toka hapa, toka hapa. Nikapata nimechapa watu sana. Hata wakati naamka nauliza, na hii chakula, nao nachapa mpaka nikapewa majina zao. Watachanganyikiwa. Lakini unapomuita huyu God, Mungu akuongoze. Iwe ni mikono ya kishetani usiwekelewe that fast. Iwe ni mikono ya kukuchanganya usiwekewe that fast.
Iwe ni mikono ya kukupeleka kusimuni, usiwekelewe in the name of Jesus. Iwe ni mikono ambaye itakufanya wewe uwe masikini ama ifanye ukwende ukafanyiwe kafara, Mungu asikubali katika jina la Yesu. Ninakuombea wewe ambao unayenisikiliza hapa, Mungu akuwekee wall of fire. Mungu akuwekee yani ile wall of fire, inaitwa wall of fire. Akuwekee yani wall of Jericho. Maadui wako asikuone. Huyo apostle tapeli asikuone. Evangelist tapeli asikuone. Nabii tapeli asikuone katika jina la Yesu. Hawa wanajitaka sijui madokta, mawereva, masijui manini, wasikuone kwa jina la Yesu Kristo. Wasikuone in the name of Jesus. Na tukaambiwa wachungaji ndio wanapakulia watu na ni kitamu, afu shimo kubwa wanapelekwa. Ehe, kabisa. Hii ni kitu mimi nilionyesha. Mimi hata sijasikia hayo ya Susan. Susan anasema kuna mhubiri amesema hivyo. Mimi haya yangu nilionyeshwa. Ilikuja ikiwa kwa nini? Ikiwa kwa nini? Kwa skrini kubwa sana. Na nikawa nimeitazama kama movie. Mpaka nikaangalia nikaona mambo ni mengi, mambo ni mengi. Mpaka nikawa nalilia watoto wa Mungu, nasema woi Jehova. Nilijipata nalia kwenye vision, naambia God, usikubali hao watoto wateseke. Usikubali hao watoto, usikubali waanguke kwa hilo shimo. Usikubali wale hicho chakula, usikubali Mungu, usikubali in the name of Jesus. Usikubali. Niambia God asikubali. Mungu asikubali kabisa. Mungu asikubali, Mungu asikubali. Mungu asikubali. Na kuombea Mungu asikubali kabisa. Mungu aweze kukuonekania, Mungu aweze kukuongoza katika kila jambo na kila hali. Mungu aweze kukulinda na watoto wako. Mungu aweze kusimama pamoja nawe. Maanake anaposimama nawe kuna mambo mapya inaenda kutendeka. Kuna mambo mazuri inaenda kutendeka. In the name of Jesus. Huyu Mungu wetu si adhumani, anakujua wewe. Magari unaona mazuri inaendeshwa na watu. Hiyo magari hata wewe unaweza ukaipeleka kwa jina la Yesu Kristo. Manyumba mazuri unaona sikikaliwa na watu nini? Na watu. Hizo manyumba na wewe unaweza ukakaa. Watoto ambao unaona wanaenda ma boarding school, unatamani na wako waende, unaweza ukakaa. Muamini tu Mungu. Usimwamini mchungaji ambaye atakupoteza. Usimwamini mchungaji ambaye atakuweka kwenye shimo ya kusimuni. Usikubali mtumishi yeyote akuchanganye na mambo yake ya dunia. Maanake kuna wengine haujui hata nguvu zao zinatoka wapi. Haujui hata ni, yani nguvu zao wanatoa wapi. Lakini watakuja na watakuchanganya. Kubali Mungu tu peke yake akuongoze. Kubali Mungu asimame pamoja nawe. Kubali wewe uendee katika njia za Mungu. Ndio 2026 ikienda kufika, utakuwa umefunguka macho, utakuwa umeona mbele, utakuwa unaona chenye kinakuja, na utakuwa unajua already there is something that God is going to do in your life and your children's life. Manake that is all it matters. Na nyinyi wanawake, mimi najua pia mimi ni mwanamke. Sisi wanawake ndio tunaangukaga katika hizo dhambi. Hizo dhambi tunaangukaga, yani tunaangukaga na kichwa na midomo na kila kitu na manguo zetu na everything. Wanaume hata waangukagi sana. Lakini sisi wanawake ndio utatupata tuko katika ile majaribu. Usikubali. Kubali tu. Unaona hii magoti yako haya, haya magoti yako haya. Ulipewa haya magoti na Mungu. Hebu kumbuka wewe, wakati unapochukua simu yako, unampigia mchungaji wako, unamwambia niombee, nataka kuolewa. Na saa hizo haujui umempata akifanya nini wakati unampigia simu. Labda umempigia hiyo simu akiwa anashikashika nini side chick hapa, hata si bibi yake. Na yeye anakuambia, hey, yeah, praise God. Nitakuombea. Saa hiyo ukimalizana na yeye kwa hiyo simu, anasema, watu hawa. Anaanza kukiss side chick, hata si bibi yake. Atakuombea saa ngapi? Hebu jiulize kama ulichukua hiyo miguu yako, hiyo miguu yako Mungu alikupea upige nao magoti. Umuite huyu Mungu, umwambie Mungu, nataka unionekanie. Nataka uwe my Ebenezer, uwe my director, direct my life.
Uwe my way, show me the way God. Huyu Mungu atakuonyesha the way, atakuonyesha mpaka vile utaenda. Si unajua kuna wengine unapiga simu every day, niombee, sijui watoto wangu wanafanya nini. Huyo mtu hana haja, yani hata hana time na wewe, hata kuombea, hata atakwambia nitakupigia, nipigie saa hizi fulani, nipigie saa 2, nipigie saa 4, nipigie saa 5, nipigie kesho. Huyo mtu labda wakati unampigia simu ako na mashughuli zake, lakini hebu jiulize, kitambo akuombee kesho ama kesho kutwa, sio shida yako itakuwa imekuwa. Lakini kama ulichukua miguu yako unaomba kwa Mungu, huyo Mungu unaenda kwake direct. Unanielewa? Unaenda kwake direct, unapeleka mahitaji yako direct kwa God. Kwa God. Kwa God direct. Lakini unapomwambia mtumishi na wewe hujui, hata wakati unampata labda alikuwa juu ya mwanamke, hata si mwanamke wake. Atakuombea saa ngapi? Ni lazima amalizane na ile nini, na hiyo shote alikuwa amelalia hapo juu. Lakini jifunze kuomba. Juu ukijifunza kuomba kuna vile hautacheleweshwa baraka zako. Utakuwa unaenda direct kwa God na unaomba Mungu na anakutendea hapo hapo, kwa sababu haukupitia hii njia shortcut. Mbona mupitie sijui huko, sijui niende hivi, nipige simu niombewe, alafu unaenda hivi unaambiwa nitakupigia kesho, unaenda hivi, unaenda hivi unasema acha nipigie huyu mwingine, unaenda hivi, yani unaenda unazunguka unazunguka. Hiyo muda yote unazunguka kama mjinga. Omba Mungu direct. Unaenda unapiga magoti unaambia Father, I am here, I am your child, I am your favorite child. Na ninakuja hapa nikiwa na haya mahitaji. Baba, naomba ukanitendea. Sasa hiyo umeenda umeongea na Mungu wako direct. Haukuenda kuongea na mtumishi ambaye ana hata kazi yako, labda umempata akifanya vitu vyake na ndio akuombea maybe kesho. Si hiyo shida itakuwa imekuwa. Wewe jiulize tu, jiulize tu. Lakini ukijifunza kwenda direct kwa Mungu, hakuna siku hata moja utahaibika. Siku zote utakuwa rada. Okay? Kwa hivyo 2026 kaeni rada. Kaeni rada 2026. I have seen God since I started praying, started going on my knees. Yes. Thank you, my sister, for great teaching. Yes, amen. Thank you. It is God. By grace of God that I have found your channel and I am blessed. Thank you, Serena. Thank you, Selina Mwendwa. Yes, it is by the grace of God. Yes. Jifunzeni kwenda na miguu. Enda nini? Enda upige hizi magoti zako. Hizi magoti zako piga. Enda kwa Mungu straight. Piga. Enda ukiwa unaambia God, mimi nataka unisikie mahitaji yangu. Utampelekea yeye. Lakini unapompelekea mtumishi wako, ataenda kwanza akule nyama ama na mwingine atakwambia nataka kwenda mlimani niachie watoto wangu chakula, wakikula niende nikakuombee. Kwa hivyo tuma kakitu. Unaambiwa tuma 10,000 ama tuma 5,000 ama tuma 1,000. Then you are there. Very stupid here. Mtu anakuambia umtumie pesa ndio aende mlimani akakuombee. Enda mlimani. Kwani mlimani lazima uende ukapande huko milimani nini nini na nini? No. Enda mlimani wa Yesu, hata kama ni kwako kwa nyumba. Na watu wangu ninawaambia 2026, hata kama ni kwa room ya, ni kwa nyumba yako. Inaweza kuwa hauna nyumba kubwa. Tengeneza hata kama ni mahali, hata kama ni padogo hivi, kama hii meza yangu iko hapa hivi. Pafanye mahali patakatifu. Pateue, pakuwe mahali patakatifu. Mahali utakuwa ukimuita Mungu na anakuitika. Yes. True malaika karibu mimi kinirambe na ati uombewe. Pray by your own. Fanya nyumba yako ikue mahali, uteue mahali moja, hata isikuwe kubwa, mahali utakuwa tu ukiingia tu hivi, unasikia uwepo wa Mungu umekuongeresha. Nyumba unaweza kuwa hauna kubwa, hata kama ni mahali kwa kona, mahali hapo paite mahali patakatifu. Paite mahali patakatifu kwako. Mahali ukienda pale, hata kabla hujaomba, unasikia Mungu akianza kukunenea. Unasikia Mungu akianza, yani mpaka unasikia kuna nini? Kuna malaika wanatetemesha ardhi. Okay?
Kwa sababu it is you and your life, and if you want kubebewa hakiri na kubebewa kila kitu, na kuambia utabebewa 2026, maanake 2026 imebeba mambo mengi sana. Hi Malaika, God bless you to God, to good job. Please, my son 40 years, can he found a way to Norway? That one I will not promise you. Niliwaambia mchana wakati nilikuwa live, nikawaambia nitajaribu vile nitafanya, manake watu wengi nimwambia mimi sinaga connection, juu sitaki kudanganya watu, lakini nikawaambia nitaangalia kama kuna connection ambazo ninaweza sikalete mbele yenyu, I will do that. Lakini sitaki kuwadanganya, manake nikiwadanganya nitakuwa na a lot of views, hata subscriber watakuwa wengi, manake watu wengi wanataka kutoka Kenya. But why should I do that? Niwadanganye? Sitaki kuwadanganya. Na ndio maana Jenny Mbugua, sitaki kukudanganya, lakini Mungu atatenda. Mungu akufungulie njia. Andika chenye unataka Mungu akufanyie 2026, Mungu atakutendea in the name of Jesus. Ni kweli kabisa. Ukweli Mungu yupo kila mahali. Yes, Stanley, yes, Stanley Mwangi, yes. Mungu ako kila mahali na huyu ni Mungu ambaye tunataka kuabudu nyakati zote. It's like you need something from your dad. Did you send you a friend or you go for yourself? Sometime we need to think. Aha, mimi sijaelewa huyu amesemaje. Aha. Hata Danieli alikuwa akiombea akiwa kwa chumba chake cha juu. Ehe. Emi Barasa, hapo hivyo sikusikia vile umesema. Sijajua umeandika nini hapo. Ehe, amen, amen. Yes, Jenny Mbugua. Yes. So Mungu awabariki sana. Sijui kama nitaendelea kukaa hapa sana, lakini ninawaambia msibebewe hakiri. Nitajaribu hata kesho nikitoka wira, nikuje pia niwa encourage. Hata labda kesho nikitoka wira pia naweza ingia live. Nataka niwaonyeshe vile huko kunakaa, vile kunakuaga. Ni mahali very boring sana by the way. Ni mahali ambapo mwenyewe usipokuwa na Mungu, pia hapa hivi watu wanajiua sana kwa sababu ya depression wakati kama huu, maanake watu hawana social life hapa. Watu hapa hivi hakuna ile, yani kila mtu ako busy na makazi, mtu ako busy na mambo zake, mtu ako busy na watoto wake. Yani hakunaga ile social life ya kuinteract na watu. So hapa hivi ukiwa na pesa yako, ndio nilikuwa ninawaambia, kaa nyumbani, nyumbani kuzuri, nyumbani Kenya kuzuri sana. Na ukikuwa mzuri, na ndio unaona unajua Kenya ama tuseme Africa in general, Africa is a very good country. Ehe, is a very good country na watu wanajua kutumia akili yao, na ndio unaona wanatumiaga akili za watu maybe kukutapeli ama kufanya biashara na wewe, kwa sababu wewe umekataa kutumia akili yako vizuri. Unanielewa? Ehe. Wacheni nisome comment hapo hivyo, twende tukienda. Ehe. Nakupenda bure, Malaika, unaongea ukweli, watu wafunguke macho kila wakati. Niombe, funga macho, songea na Mungu wa kudirect. Amen. Let God, nini, you know, our God, he is the director. Let him direct your life. Okay? He is director, let him direct your life. And he is the way, let him show you the way. Okay? So huyu Mungu ni Mungu ambaye tunataka akuwe pamoja nasi na akuwe akitupendelea. Na usijipendekeshe unini, utetee maovu ndio ujipendelee. Wacha Mungu tu akupendelee tu mwenyewe. In the name of Jesus. Anauliza, ukitaka kitu kwa babako mzazi huwa unajipeleka pia kwa Mungu hivyo? Exactly. Sasa ndio nimemuelewa huyo kaka alikuwa ameuliza hilo swali, anaitwa Emi Barasa. Yes. By the way, ukitaka kitu kwa babako, huwa unajipeleka mwenyewe. Lakini ukipitia kwa mama yako, upitie sijui kwa brother yako, unataka nini na nini, kinachukuaga muda. Ni ukweli? By the way, hapo hivyo Susan umenini, umefanya vizuri ukanielezea hapo hivyo juu nilikuwa sijamuelewa nani, sijamuelewa huyo kaka ama anaitwa Emi. So ukitaka kitu kwa kweli unaendaga direct kwa baba yako. Okay? Unaendaga direct. Na hivyo hivyo ndivyo hivyo. Baba yetu ni yule aliye mbinguni. Wakati unataka kitu, wacha kupitia hivi, kupitia hivi.
Maanake hujui ule mtu umempata akifanya nini wa nyakati unampigia. Labda ako kwa mechi, hauwezi ukajua, atakwambia nipigie baadaye ama nitakupigia baadaye. Na huyo mtu hata labda hatakupigia, maanake atasikia utamu alafu hatakupigia baadaye. Haya, unaweza ukapata huyo mtu ulikuwa na shida, hata ni kukufa unakufa, lakini umempigia ye hana nini haja na wewe, wewe ndio uko na haja na yeye. Kwa hivyo wewe ndio una haja, endaga kwa baba yako direct. Kama kuna kitu unataka, enda kwa Mungu direct. Usikubali kupitishiwa hizi njia zinaenda hivi zinaenda hivi, enda kwa babako direct. Na umesema vizuri sana Jora, ukitaka kitu unaenda kwa babako direct. Yes, in Jesus name. Yes, unaenda kwa babako direct, direct, direct. Anyway, ninawapenda sana na mimi ninajua hapa hivi tumekuwa watoto wazuri sana na tumesoma kitu, na mimi najua ile kitu umesoma ni kitu mzuri, kitu ambaye iko na nguvu, nguvu ya kukupeleka mbali, nguvu ya kukufanya yani you carry on to 2026, nguvu ya kucarry on from January to December. Yani ile ni ile nguvu ya kukufanya usimame vizuri, uweze kuendelea kwa jina la Yesu Kristo. Are you getting me? Eh? Hapa hivi kama kuna kitu umesoma, sema amen na useme hiyo nimepiga muhuri katika jina la Yesu. I am going to be the blessed among the blessed. 2026, I am going to have everything that my father say I will have. That is the God that created you. Na mi nakwambia mtarudi na mtasema ushuhuda in the name of Jesus. Hamujanizoea nikiwa malaika, hamujanizoea nikiwa ninawaambia yale ninawaambia. Mumenizoea nikija hapa hivi saa zingine nafanya msaha, nafanya nini na nini, but huyu si malaika mnaongea na yeye. By the way, mnaongea na yule ako ndani yangu, ako ndani yangu na anaongea kwa ajili yako. Labda kesho hatakuwa malaika, atakuwa kama malaika kale tu kanakuwaga hapa hivi na ujinga. But today, even yesterday, you are talking. Yule malaika ako ndani yangu. Huyo malaika ataenda kukutetea, ataenda kukupigania in the name of Jesus. Ataenda kusimama na wewe in the name of Jesus. Vita vyote ambazo ulipigana mwaka huu zikatae na useme mwaka ambao unakuja sipigani vita tena za shetani, vita tena za ujinga, naenda kupigana vita za ushindi katika jina la Yesu Kristo. Useme mwaka huu ambao unaenda kuingia umebakisha siku 2, na hiyo siku 2 imebakia, I am going to stand firm with the word of God. I am going to lift up the name of the Lord. Useme mwaka wa 2026, You are going to plunder the hell and populate heaven. Usikubali uonge, yani hapa duniani watu wakupende alafu ulusi ufalme wa mbinguni. Don't allow that in your life. Usikubali kulusi ile nini ya Mungu kwa sababu ya mambo ya dunia. Na usitetee maovu in the mighty name of Jesus. Ukatae kutetea maovu. Ukatae kutetea maovu. Maovu uyapige mateke. Uiambie maovu sikutaki tena, namtaka Mungu. Uambie maovu, wewe si wangu na sikujui na sitaki kukujua katika jina la Yesu. Uambie unataka Mungu pekee akuongoze na aweze kusimama kutembea na wewe. Mtaona mpaka biashara za watu zitaenda kunawili. Biashara za watu zinaenda kunawili hivi. Kuna watu wanaenda kufanikiwa mpaka shetani ashangae. Kuna watu walikuwa, kuna kitu walikuwa wanaongojea kwa miaka nyingi, kwa mwaka huu, lakini mwaka wa 2026 Mungu aende akufungulie njia hivi mpaka watu wakuulize, na wewe umeenda wapi? Na wewe kwani umeanza kutumia nini? Na unajua sana sana watu wakibarikiwa, kuna wengine wanaulizaga, kwani umeanza kutumia mashetani? Mimi nataka watu waone Mungu akiwa ndani yako. Nataka nione Mungu ambaye anatingiza. Mungu ambaye Atakunawisha, yani atakung'arisha. Mungu ambaye yani naita kung'arisha, atakung'arisha hata we mwenyewe ukiondoka hivi unaambiwa ingia. Mungu anaambiwa ingia pale na pale. Nakumbuka kuna watu huwa wananiangalia hapa. Nilishangaa sana pale kwa airport. Pale kwa airport ninapoingia pale hivyo nilishangaa sana. Nilipatana watu wanafanya pale kwa airport kwa ile business class. Oh, malaika, malaika wako pale kwa airport. Yani hata mizigo yangu nilikuwa nimebeba excess. Wakaniangalia hivi, wakaniambia, "Gai, malaika, malaika, nakuwa nakutazama kule kwa mitandao. Wewe kuja, kuja unihage." Nikasema that is God. Ninaenda kuingia kwa business class, naenda napatana na watu wamekaa pale, watu wakubwa. Watu wakubwa. Na aka ni kasichana ambaye kaa kusoma, akana English. Akana English. Napatana na watu wanafanya kwa airport, wamesoma. Wako kwa airport wanafanya kazi. Naingia kwa business class, napatana na watu wako baka kwa serikali, kwa business class. Mtu ananiangalia hivi baka ananiambia, "Gai malaika, how are you?" Baka mtu anafurahi sana kukuona. Nasemaga si mimi. It is not me. It is not me. Na mimi nitawaambia tena, wenye wanasemaga mimi ni mtu ambaye ninapenda nina kiburi. Mimi sina kiburi. Mimi nataka wewe ujue kama huyu Mungu ambaye Mungu wa malaika ambaye hakumfanya asome, aongeage kisungu inatokea hapa kwa masikio, na malaika amedaini na watu wakubwa. Malaika huyu mnamuona hapa ako na namba ya president, si kwa sababu ati ni nini na nini, ni kwa sababu ya grace ya God. Akajasoma lakini kanadaini na watu wakubwa. Ni vile tu sijawawekea mapicha muone. Nimetembea na watu wakubwa vile nimekuwa Kenya. Watu wako kwa serikali, si tu mtu, ni watu ambaye mnawajua, mnawafahamu vizuri. Nimekula na wao kwa mahoteli makubwa, na nikasichana akaa kusoma, kanaenda mpaka hoteli kubwa, hoteli ambaye unaingia pale hivyo, ma security wako kila mahali, everywhere. Ma security wako everywhere. Mimi nataka hata wewe kila mahali ukuwe na security ya Yesu, ukuwe na kibali. Ukienda kila mahali watu wanasema, ni wewe, ni wewe Susan, ni wewe mamu family. Watu wanasema ni wewe Agi Grace, ni wewe Pinky. Wanakuangalia hivi, wanasema, ah, ni wewe nakuonaga. Nilishangaa sana mpaka nilisikia aibu. Nikiwa kwa airport watu wananijua. Na wengine wananijua tu na maskando tu za mitandao by the way. Lakini nataka 2026 watu wanijue kwa sababu ya Mungu. Watu wanijue kwa sababu ya neno la Mungu. Watu wanijue kwa sababu ya kulitaja jina la Mungu na kulihubiri jina la Mungu. Hiyo ndio ninataka. Wengi wamenijua kama wenye wamenijua airport. Wengi wamenijua kwa sababu ya maskando. Maskando na nini na nini. Lakini unajua mimi niko hivyo. Niko hivyo. Na and I cannot change very much. Lakini saa hizi mnaongea na malaika ambaye ako ndani yangu. Ni si yule malaika mnaona, ni yule ako ndani yangu. Na huyo ndio malaika nataka awaongoze 2026. Yes, awaongoze. Nitafunua wifi sasa. Ehe. Yes. Nataka huyo Mungu awaongoze, Mungu aweze kuwatendea. Naona watu wamesema amen, amen. Nataka Mungu awaongoze. Muweze kuwa watu ambao wananawili hata kwa biashara zao, watu ambaye watakuwa wakitembea, wakienda ni kama yani uwekwa mpaka mabawa. Kama ni hiyo biashara yako ianze kunawiri hivi, inaenda hivi ikienda juu, si kuenda hivi ikienda chini. Hatunasikia mtu akisema alikuwa juu lakini anaenda chini. Hiyo spirit tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunataka ile spirit ya kwenda juu juu, tukipaa katika jina la Yesu. Hatutaki spirit ya nini ya moving forward and going back. We say no in the name of Jesus. Kwa kweli ukiwa ndani ya Yesu unaheshimiwa, unaheshimika hata kama una masomo. Kwa Yesu kuna masomo tosha. Amen. Na kuna kitu ingine, who is in you is great, my dear sister. Amen, amen in the name of Jesus. Na ndio unasikiaga, God doesn't call you to qualify you. God doesn't call you because you are educated. Ama wanasemaga aje? God doesn't call you because you are qualified, but he call you and qualify you.
Kwa hivyo watu ambaye wananionaga, "Hey, hujasoma sijui." God doesn't call you because you are qualified, but he call you and qualify you. That is our God. Aliniita, alijua sijasoma, sinia angenipea masomo nisome, lakini alijua aka kasichana kajasoma, lakini ninaenda kukatumia hivyo hivyo, kwa sababu aliniamini na ameniamini na message ambaye nimewapea leo, ndio ameniamini na ndio maana niko hapa. Kama hakuniamini hangenifanya maneno ninaongea niyaongee. Nimeongea ingine ni ya machungu kutoka kwa ndani ya roho yangu, maanake sitaki mtu yeyote abebewe hakiri 2026 na sitaki mtu yeyote aliye 2026. Kama umelia ya kutosha mwaka huu, wacha kilio chako kifike mwisho, wacha Mungu akaenda kukuonekania katika jina la Yesu. Kuna mtu anasema Elvis is an example of malaika. Yes, Elvis na yeye pia amepitia sana. Yes, na Mungu akamuonekania huyu mtoto wa watu sana. Guys, to like video ifike watu wengi. Yes, Angi actress, thank you so much. Hiyo ndio kanini, hiyo ndio ka gift kangu tu ninawaomba. Ni like tu. Mimi hata usinipee chochote, mimi naridhika na kile kidogo niko nacho. Ni like tu. Like tu peke yake. He calls you and qualify you. Amen. That is a good English. Eh? Yani he doesn't call you because you are qualified, but he call you and qualify you. Anaitwa God. Eh? Mtu kama mimi, jiangalie kwanza wewe life yako uko hapo. Labda wewe umesoma kabisa. Okay? Hata labda umesoma wewe uko na makaratasi za kupea kazi mpaka kwa serikali, lakini hauna hiyo kazi. Kama raika haka hivi kaa kusoma. Mimi nimetembea inchi, hata nikikuhesabia unaweza mpaka ukashindwa. Na kameenda nchi nyingi. By the way, mahali sijaenda ni USA. Huko sijaenda na Canada sijaenda. Lakini hizi nchi zingine zote sitaje, nikwambie ni gani sijaenda. Hata Afrika. Nimeenda. Na si ati ni vile mimi ni mpendelefu. Na mimi ndimwambia hata jina yangu Malaika. Sijaitwa Malaika kwa sababu mimi ni mrembo sana. Nimeitwa Malaika kwa sababu ya Mungu tu. Hizo nchi zote, taja zote. Hakuna nchi sijaenda na nimeenda na business class. Na mnajua business class ama first class ni za watu ambaye unalipa zaidi na wewe unatunzwa kama mkubwa. Ukiingia pale mpaka unakuwa first priority. That is God. Na sijifanyi na sina kiburi. Nataka nikwambie wewe uko hapo. Ukuwe na imani. Ukuwe na imani. Ukiona life yangu na testimony yangu, wacha testimony yangu ikuinue. Wacha testimony yangu ikuinue, ikupe nini neema ya kufuka pande ile na pande ile. Wacha hiyo testimony yangu iwe inakuinua. Na mimi huwa naambia watu, mimi siambiagi watu historia yangu ndio unihurumie. Nakwambia ndio uweze kujijenga kiroho, uinuke kiroho na uweze kuendelea in the name of Jesus. Yes. Mimi hapa hivi kweli nimetembea katika mashida, lakini hata shida imenifanya pia nikuwe very strong. Ndio unaonaga saa zingine niko have you been in Germany? Yes, I have been in Germany, not even one time. Haya, taja nchi yoyote nikwambie mahali sijafika mimi. Mahali ninakwambia sijafika ni USA, na si kwamba sina watu, watu wako wengi wamenialika sana USA. Niko na Jeremy Damaris, ni mara ngapi amenialika? Jeremy Damaris is my friend. Na by the way, nilimtabiria, hata yeye mwenyewe mlisikia akisema na masikio yake. Jeremy Damaris mimi nilimtabiria hata kabla hajatoka Kenya. Nilimwambia wewe utakuwa ukienda. Kwanza tulikuwa tumelala mahali panaitwa Safari Park. Tulikuwa tumelala pale kwa uwanja, mimi na Jeremy Damaris. Mimi nawaambia hivyo nikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Jeremy Damaris kalikuwa tu yani kamekonda tu. Na Jeremy ukinisikia wewe unajua tu wewe ni kama brother yangu. Kalikuwa kamekonda tu, keuzi tu, si unajua vile kako ka black beauty. Eh? Tumelala pale Safari Park. Pale Safari Park. Na nikamwambia unajua Jeremy, unajua wewe utaenda nchi nyingi sana. Unajua utakuwa ukitembea na ndege sana. Imagine hapo ndio nilimwambia. Na leo hivi Jeremy Damaris anatokaga nchi Israeli wapi, anakuja Kenya. Leo hivi yeye ana encourage watu, anasaidia watu.
Nilimtabiria mimi, hata yeye mwenyewe asasema mpaka kwa nini? Asasema mpaka hapo kwa channel yake. Nilimtabiria na nikamtabiria mema na nikamwambia you will be greater than me. Yes, because if I say it, I don't tell you that ninataka ukuwe mdogo wangu. Mi nakwambiaga utakuwa greater than me in the name of Jesus. And that is how it is now. Jeremy Damaris, he is my friend. Hata kabla hajaenda Ulaya, USA, nilimtabiria tukiwa tumelala Safari Park. Hata bibi yake najua tu akinisikia anajua. Si kitu ninawadanganya. Yes. Hivi hivi. Labda ndio Mungu alitaka nisisome sana, manake labda ningeharibu dunia. Ningeharibu dunia na ujuzi wangu. Where are you coming? When are you coming next to Germany? I don't know when I'm coming, but I have so many friends in Germany. I have a lot of friends in Germany. Mungu ni mwema. Amen, amen. You are living testimony. Guys, let's like the video so that it can reach to bigger. Yes. Agi actress anawaambia mu like the video. Aki, thank you so much. Kwa wenye pia wana mobilize watu wa like the video. Mungu awabariki sana. I remember seeing you story on Tuko and it inspired me a lot. Yes, naweza taka unitabirie. Yes, hata wewe bosi Mugambi, Mungu aende akakukumbuke 2026. Kuna hiyo kitu ambayo umetamani sana, iandike hapo na niitabirie. Iandike hapo hiyo kitu ambayo unatamani 2026, niitabirie kwa jina la Yesu, si mimi. Na Mungu aende akakutendea in the name of Jesus. Yes. Yes, story yangu ni story ambaye ina nini? Ina kuencourage, si kudiscourage. Na ndio mimi sipendagi kitu ambaye inaendana na uongo, kitu ambaye inaendana na kunyanyaza watu, kitu ambaye inaenda na utaperi, mimi huwa sipendi kabisa. Kwa sababu Mungu amenifunza kuridhika na kidogo niko nacho. Kidogo, unaona mimi, kidogo Mungu amenifunza. Nikiwa na kidogo Mungu huwa ananibariki. Niliambia Mungu afadhali hata nikae bila hata yani nifungiwe nyumba tu, lakini ninajua ni kitu yangu. Hiyo mimi huwa naridhika sana. Hata watu wengi ambao wanajua stori zangu, mimi ni mali nyingi sana nimenyang'anywa, lakini nilisamehea na nikaachana nazo. Na si milioni 1, hata si milioni 2, niliachia Mungu na nikaambia Mungu, si ni wewe ulinipea? Nilikuwa nimenyang'anya mtu? Hapana. Nilikuwa nime nini? Nimesweat? Ndio. Lakini nikaachia Mungu. Lakini nawe ukiachia Mungu, anakutendea jinsi apendavyo. Na wenye walikunyang'anya watasunguka. Watasunguka mpaka siku ile mtu atakuja apige magoti. Yes. But unaachia tu Mungu. Unajua kuna mambo ingine hauwezi ukang'ang'ana sana. Naweza taka mdomo wako unitabirie. Anaitwa Sabina. Sabina Mukonyo. Mdomo wako unitabirie. Hata wewe andika chenye unataka hapo hivyo. Tunaitabiria hapa tukiwa wote hapa. Tuwote tukiwa hapa hivi. Na watu wataenda kupokea. 2026. I'm going to dedicate myself into God's hand. Mungu atumie mdomo wangu ukuwe mdomo wake. Mungu atumie macho yangu ikuwe macho yake. Mungu atumie hii mikono iwe mikono yake Mwenyezi Mungu. Na Mungu atumie hii miguu yangu iwe miguu yake, nitembee mahali anakotaka. Mungu atumie huu mwili wangu na akili zangu ziwe za Mungu mahali anataka. Mimi hata sitaki kitu chochote. Niliambia God, all I want is to serve you, not to serve a human being, but to serve you, God. Marital settlement, please just help me in prayer for me. I am a silent follower. I just love you for free. Oh, thank you so very much. Na ukiandika unaandika Kisungu rahisi. Tumesema marital settlement. Na Mungu marital settlement. Najua hiyo ni mambo ya ndoa. Mungu akaenda akakuonekania, anaitwa Make what? Wacha nisome kwa hii simu. Juu macho yangu saa zingine, si mnaona vile nafanya? Na by the way, sina makeup lakini nakaa vizuri by the way. Si mnaona hii kapimpo hapa na hapa, nilitoka Kenya kwa sababu ya kukula too many carbohydrate na hii. Na mnajua hii ni live stream by the way. Unajua live stream hainaga filter. Hainaga filter. So hapa hivi mnasaviwa anything. Alafu nilitoka asubuhi ndio nimerudi na ndio mkaona hivyo nimekuja hapa live. Okay. Wacha nirudi hapa hivi. Aha.
Wacha nirudi hapa hivi. Wacha nione hapa hivi. Hiyo kuna watu ambao wana nini? Naomba kuinuliwa na kubadilishwa maisha in 2026. Anyesimburu, yes. Ati unaomba kuinuliwa na kubadilishiwa maisha in 2026. So it shall be in the name of Jesus. Utabadilishiwa maisha. Saizi angalia ile maisha uko nayo, hata ipige picha. Ipige maisha, ipige picha. Mungu anaenda kukuinua na anaenda kukubadilishia maisha. Si umesema kwa mdomo wako, that is what is going to happen. Just say amen. Amen, amen, amen. It is going to be like that. I see you from Mozambique. You is beautiful. Oh, thank you so much from Mozambique. Oh, anaitwa Joel. Thank you so much. God bless you. God bless you, Joel. God bless you. Sabina anasema kwanza ukumbuke vijana wetu wenye wanatumiwa vibaya, Mungu awaokoe Kenya yetu katika jina la Yesu. Mungu anaenda pia kuwaokoa, anaenda kuwakomboa kwa jina la Yesu, waweze kujielewa na watoke katika hizo dhambi. Maanake kuna wengine waliingishwa kwa hizo dhambi na ule mwovu shetani, si kupenda kwao, waliingia pale kwa sababu ya kukosa fedha, waliingia pale kwa sababu hawakujua mwelekeo, waliingia pale kwa sababu hawakujua wafanye nini. Hata wengine hata wajui wazazi wao wako wapi siku ya leo, walichanganywa kwa kichwa, lakini Mungu anaenda kuonekania. Amen. Love marriage please, I need that. Amen. Na ukapokea hiyo mwaka wa 2026 katika jina la Yesu, utaleta ushuhuda in Jesus mighty name. Marriage, mamangu mzazi arudi, aliniacha nikiwa mdogo, lakini ako hai. I have suffered, spirit of rejection iniondoke. Woye, Agi actress. Yani uliachwa na mamako mzazi. I'm very sorry to hear that. It's very painful. Mungu atatenda. Wacha tuachie Mungu hayo, kwa sababu if your mom alikuacha ukiwa mdogo na saizi uko kwa age ambao unaweza mpaka kuchati hapa, that is very long time. I can see how much you have suffered. Thank you so much. Mungu akubariki na Mungu akukumbuke, na hiyo spirit of rejection ikuondokee. Mungu akupe nini? The spirit of being, yani ya kupendeka 2026. Mungu, hata kama ni hiyo marriage, Mungu akupee kwa jina la Yesu Kristo. Aha, naomba kuinuliwa. Ehe. Naomba Mungu aniongoze na anibariki, aniinue yeye. Amen. Wacha kwanza, hata sijakupea nini moderator. Mungu awakumbuke wote katika jina la Yesu. Naona nimeketi sana mpaka nimechoka mpaka kwa matako. Unajua nimekaa guy masaa 3 na 22. Na nimetoka tu kwa job na sijafanya anything. Nimetoka tu vile mliona nikitembea. Sijaenda hata nipike kaugali, lakini kesho tutaendelea na hii masomo yetu. Ni masomo mazuri sana. Mi najua watu wengi wame nini, kuna kitu ambayo wametoka naye hapa. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Malaika, you are looking very old, why? Huyo ni nini? Nakaa old kwa sababu niko old. Mimi si mtoto mdogo, by the way, I'm very old. Thank you so much kwa nini swali hilo. Ehe. Nitabirie promotion 2026, 2026 please. Selina, Mungu akupe hiyo promotion. Si unaitaka na umeitaja kwa mdomo yako. Mungu na akupe. Tena asikupe ile ambayo umeomba, akupe zaidi ya hiyo umeomba katika jina la Yesu. Peter Muli anasema amen. Mungu akuinue kwenye kiwango vya juu katika jina la Yesu. Napokea katika jina la Yesu. Peter Muli ananiombea na nyinyi mnaniambia niwaombee. Asante sana. Ehe. Naomba niombee dada, mimi naumwa tumbo, jina langu Eric Musinga. Woye, Eric Musinga, Mungu akumbuke hilo tumbo lako, lishike hilo tumbo lako na uliambie lipokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji Eric Musigwa katika jina la Yesu. Amen. Mi naomba Mungu aniondolee roho ya umaskini na unifungulie njia, anifungulie njia. Jennifer Akinyi, Mungu na akusikie hilo ombi lako.
Roho ya umaskini is not your portion and it is not going to be your portion in the name of Jesus. May God replace hiyo roho ya umaskini na roho ya utajiri katika jina la Yesu Kristo. Roho ya utajiri ikuje kwa maisha yako sasa hivi in the name of Jesus. Umaskini is not your portion and it will never be your portion in Jesus' mighty name. Na kuombea Mungu sana mtumishi kwa Mungu akupe kibali cha unabii zaidi ndani yako katika jina la Yesu. Napokea katika jina la Yesu. Na huyu Peter Muli, hebu utaniandikia message pale kwa namba yangu ya nini. Huyo ameniombea kutoka hii live tulianza, nimemuona sana, yaani mambo mazuri amenitabiria sana, nashukuru. Mimi naomba Mungu anibariki, ni sawa ikoza kitu ya kusaidia wenye wanataka msaada kwangu. Amen. In the name of Jesus Christ. Na Mungu asikie maombi yako. Huyu anataka abarikiwe, ndio awe msaada kwa watu wengi, awe msaada kwa watu wengi ambao wanaomhitaji. Na Mungu asikie. Hiyo ni maombi matamu sana. Mbona Mungu asikusikie Sabina? Mungu akusikie sana Mukonye. Okay, guys, don't forget to like the video. Agnes actress anasema don't forget to like the video. Thank you so much ambao wamelike more than 100. Mungu awabariki sana na ninashukuru sana. I don't take it for granted. No dear, you are still young in the kingdom and you are a gift and you have age grace. Amen, amen. Yes, ule anasema ninakaa old. Wacha niseme saizi, by the way, nimechoka sana. Sijalala, nimetoka kazi mapema, sijakula. Mumeniona wakati nimetoka nini kwa wera. So msijali, nashukuru Mungu kwa yote na kila kitu. Pia mtumishi, ukiwa mahali upo nikumbuke sana kwa maombi juu naomba Mungu anipe kibali cha hekima. Amen. Peter Muli, tunakuombea hiyo kibali cha hekima, pokea kwa jina la Yesu, mtumishi wa Mungu. You are blessed in Jesus' mighty name. Nasmaina anasema nauliza na si kwa ubaya, kumefanyika nini malaika? Ehe, hebu niambie kama nini example. Sasa unajua ukisema kumefanyika nini malaika, hatuelewi ni nini hicho unaulizia ama ni nini unachotaka kujua. Niandikie hapo chini Nancy Maina, nitaweza kujua. Boss Mugambi, unakuanga kila siku ama? Kesho naweza ingia live lakini si nyakati zote, itadipendi na ile masaa natoka kwa wera. Yes. Hebu Nancy niandikie hapa, umesema kumekuwaje nini malaika? Ehe, niandikie hapo hivyo niweze kukuelewa. Eric Musingwa, naomba mawasiliano yako dada. Namba yangu iko hapo, hata nimepini hapo juu. Mawasiliano yangu iko hapo juu. Namba yangu hiyo ni ya WhatsApp, utaiandika +2, ama hiyo namba yangu ya WhatsApp by the way ni ya Kenya, na utanipata vizuri vizuri, na huwa si ignore mtu, so utanipata kabisa kabisa, usiwe na wasiwasi. Eric Muziwa, namba yangu iko hapo, nimepin. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp. Alafu nikienda kumalizia, manake unakuingilia siku, okay. Naomba ehe. Na nini? Nikienda kumalizia, wachani niwaambie, ama kwanza nione hii ya Peter Muli ameandika. Can I contact you privately? Yes. Selina, yes. Kuna namba yangu iko hapo hivyo. Hiyo iko hapo hivyo, nimeipini hapo hivyo. Kama mnaona namba nimepini, hiyo ni namba yangu ya WhatsApp. Strictly on WhatsApp. Mungu akupe uponyaji kwa huo mguu wako katika jina la Yesu. Sijui kama wanikumbuka mtumishi Peter, Nabii Peter Muli. Okay, sawa. Sawa, nitakuandikia message hapo hivyo kwa nini. Aha, ndio nabii huyu. Aha, thank you so much. Ehe, amen. Ni story gani mnaongelelea? Oh, Nancy Maina. Kama umetutazama kuanzia mwanzo ungejua chenye tunaongelelea. Tunaomba watu mwaka wa 2026 mkuwe watu ambaye mko macho, mfunguke macho, Mungu aweze kuwaonekania na mtu asibebewe hakiri na mtu, kwa sababu huyu ndio Mungu wetu. Na nimeambia watu, andika kitu unataka Mungu akutendee 2026 na Mungu atakutendea in the name of Jesus. Yes. Ehe, Mungu atakutendea katika jina la Yesu Kristo. So tukienda kumalizia hapa hivi, nataka kuambia hivi, tukienda kumalizia kabisa kabisa, juu I think nimekaa hapa almost masaa 4, ni masaa mengi sana. Nataka kuambia tukienda kumalizia, tunataka kusema hivi, uinvest na malaika. Tuko na shamba Malindi, na hiyo namba yangu nimeweka hapo. Tuko na shamba Malindi, tuko na shamba Matuu Kiviandini, tuko na shamba Kantafu, Tuko na shamba Joska, so invest na Malaika, na pia tuko na nyumba ambazo tunauzia watu, ziko finish, zingine ziko kule Thika Juja Road na zingine ziko Membley Ruiru, na pia tuna ingine ambayo sijaweza kutuma hapa kwa mitandao, iko pale kunaitwa nini, kunaitwa Syokimau, iko karibu na airport by the way, very nice house. Hiyo inaenda na nini, milioni 28, na hiyo ya Membley Ruiru hiyo inaenda na 38,000. Ukikuwa interested, iwe ni shamba, iwe ni kujengewa, iwe ni nini, ni kununua ploti, ni contact na hiyo namba iko hapo hivyo. Kuna namba iko hapo hivyo nimeiweka, ni 0707614003, ni namba yangu ya WhatsApp. Hapo ndio utanipata, tutawasiliana vyema vyema. Mimi ni mgeni hapa na nimekupenda. Asante sana Bosi Mugambi. We ni mgeni na mimi nakupenda sana, karibu sana. Ehe. Najua mguu unaendelea na kutendea ndani yako katika jina la Yesu. Nilikwambia kuwa Mungu akupe kibali zaidi ya huduma ya kinabii na nguvu za kushinda. Amen, amen. Napokea kwa jina la Yesu Kristo. Weka price list ya Malindi. Yes, nitaweka, usiwe na wasiwasi, nitaweka. Na namba yangu iko hapo pia, ukitaka kunicontact privately, nitakuelezea kila kitu. Yeah, mimi naomba Mungu anipatie more wisdom. Yes, more wisdom. Nancy, Mungu akupe hiyo wisdom. So, si niseme hivi, niwaache, si ndio? Nikiwaacha si itakuwa vizuri sana kwa jina la Yesu Kristo. Macho yangu mumeona vile iko red. Iko red saa hizi. Ipumzike, nikunywe katurungi. Katurungi yangu, hata turungi nilipika tukiwa na nyinyi. Angalieni sijamaliza. So Mungu awabariki sana na mkuwe na usiku mwema. Asanteni kwa kunikalisha. Kesho tutaonana tena majaliwa ya Mwenyezi Mungu, na tuendelee kuomba na kuombeana. Good night and God bless you.